Tunaleta kero kwa wananchi wetu, magari hayatoshi, lakini hata sokoni hapa imekuwa kitoweo hakipo. Mtu anaogopa kusafirisha. Ni kwamba utekelezaji wenyewe wanatafutwa samaki watu waliovua kinyume cha sheria. Sio samaki hao wote wana vibali, wamekaushwa kwenye mwalo wa serikali kule. Hivi leo Ikola kule kuna gari lolote la kubeba samaki rasmi utalipata? Halipo. Kwa hiyo sasa imejenga hofu kubwa sana kwa wananchi, mpaka wamekuja kwenye dawati la kero. Yaani sasa hivi nimetoka kusikiliza kero za wananchi, wanaongelea kuhusu masuala hayo. Kwa hiyo na tumekubaliana, Mheshimiwa Waziri anasema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa na kuelekeza wewe karuhusu yale magari watu wajizamini, lakini nilichokielekeza kwenye operation ni hiki hapa, na mkuu huyu wa operation ameniambia. Kwa hiyo mengine hayo tutaendelea kuwaambia wananchi. Okay, asante.
Jina naitwa Bahati Galamanya, ni mfanyabiashara wa soko kubwa. Kwa kweli hali ni ngumu, samaki hazipatikani, wanakamata samaki, biashara ni ngumu. Tutaleaje watoto? Maisha yenyewe magumu haya, tunategemea sisi biashara. Ndio hayo mimi malalamisho yangu, naomba mtutendee kazi.
Kwa jina naitwa Hamisi Juma, ni mfanyabiashara katika eneo la samaki pamoja na dagaa za Kigoma. Tuseme katika hali ya kibiashara imekuwa ngumu, tumekaa tunaishi kama wakimbizi. Biashara tusafirishi, tunategemea sisi tununue biashara na kusafirisha. Yaani mpaka sasa hivi nafikia hata kuchukua kilo 5 ukapakia kwenye gari wanashika, wanadai hela kubwa. Sasa sijui tuko nchi gani, labda tuko ukimbizini.
Ramadhani Hamis. Mimi ni mfanyabiashara wa soko kuu Mpanda, sehemu ya uza dagaa. Mimi bwana, kero yangu sitofautiani na wenzangu. Ukweli hawa watu wa maliasili watufanyia kitendo ambacho sio chenyewe. Yaani kusafirisha dagaa sasa hivi imekuwa kama vile mtu anasafirisha meno ya tembo. Umeona bwana? Yaani popote pale mtu anakamatwa na dagaa, kinachofuata ni kutozwa faini. Akiwa hana faini wanasafirisha mzigo, na hata ile hela ambayo wanayochukua haijulikani wanafanyia nini. Umeona bwana? Maana wakupe hata risiti. Hiyo hela inakuwa ni mali yao. Sasa hata hiyo rushwa wanasema kwamba rushwa itaisha. Haizi kuisha rushwa kwa mtindo huu hata siku moja.